Yesu. Oriandarabusika.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu.
Nadhani kazi iliyoleta hapa duniani imewashinda.
Hapana mkuu, kazi haijatushinda, ila yule kijana anaonekana ana nguvu sana ya kiroho ya Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naomba utuongezee nguvu ili tuzidi kuifanya kazi yetu kwa uweledi.
Mpaka Malkia anaingilia kati hii kazi. Nimemwambia arudi akapumzike ili niingilie kati hii kazi. Machangudoa wamepungua sana hapa duniani. Mashoga wamepungua kwa wingi sana hapa duniani. Wezi wamepungua sana. Malaya wamepungua sana hapa duniani. Naona hii kazi imewashinda. Nitarudi kuzimu.
Hapana mkuu, sisi bado hatujashindwa. Ndio maana nilikuwa naomba utuongezee nguvu ili tuzidi kuifanya kazi yetu kwa uweledi.
Na wewe mwenzako yuko wapi?
Samahani sana mchungaji. Kwanza samahani, samahani, unajua hapa nini nilikuona nikakuja kabisa ndio wewe. Basi ndio siku hiyo ulipokuja nyumbani tukavurugana kidogo.
Wewe ndio ulinifukuza nyumbani kwako, tena ulitaka kunipiga ukanibeba juu juu. Sasa nashindwa kuelewa ujio wako hapa una maana gani?
Ngoja kwanza, yaani mimi mpaka nakukimbilia wewe, sina kinyongo chochote babangu, wala sina ugomvi. Yaani unakumbuka siku ile nilivyozozana na wewe?
Tafadhali, kama umejia ugomvi, mimi siko kwa ajili ya ugomvi. Kama ni ugomvi, naomba tafadhali niruhusu niende kwenye huduma.
So, usiku ile nimelala nikaota ndoto kwamba unanitokea nini, afu unaniambia wewe ulikosea. Nikasikia poa, unajua ndoto, tukasikia vitu labda vya uchovu nini. Siku ya pili vile vile ukanitokea ukaniambia wewe ulikosea. Kweli nikaogopa. Sasa ya tatu ilipotokea na kuendelea, nimeona hapa si nikuchochee nini, nikueleze kwamba mimi ni binadamu dhaifu, nilikosea, sijaja kiugomvi wala kivita kama unavyotaka kusema, ila nataka nikiri tu kama mistake, sisi ni binadamu, nilikosea, nataka nibadilike.
Yaani hicho nachokizungumza unamaanisha au unanienjoy?
Ni kweli yaani namaanisha kutoka ndani ya moyo kama nataka nibadilike na mimi hizi pigo za hivi tofauti change, navaa tai kama wewe hivi suti nini umeutupia, yaani hizi pigo ambazo nataka sasa hivi.
Okay, basi vizuri sana. Mimi ninachoshukuru Mungu kwamba umetambua uwepo wa Mungu, umejua kusudi la Mungu ni nini. Hata ulipokosea ukaona ni vyema ukaja ukamuona mtumishi wa Mungu, hata ukaomba msamaha.
Sikiliza, Biblia inasema ya kwamba mmoja wetu anapoacha njia yake mbaya na kumrudia Mungu, hata malaika mbinguni wanagaili, wanaacha kazi zao na kushangilia. Maana yake wameshangilia hata ujio wako. Ni jambo jema ambalo umefanya shauri ambalo hata Mungu mwenyewe amefurahiwa nalo. Kwa hiyo mimi ninachoomba hapa sasa ni kuongoze sala ya toba, hata Roho Mtakatifu akaishi ndani mwako, ukabadilike, ukawe kiumbe kipya, ukamtumikie Mungu. Hawezi jua, labda wewe ni mwinjilisti, Mungu amekuchagua ukahubiri kwa mataifa, watu wakampokea Yesu Kristo kwa sababu yako, maana wewe ni mtu ambaye strong, umekamilika kila idara. Mungu anahitaji uwepo wako. Ndio maana nimefurahi, huwezi jua namna gani roho yangu imefurahi. Ni pengine kwa sababu ya maombi ambayo naomba, Mungu ameenda kujibu. Haleluya. Basi kwa kuwa hapa ni sio sehemu nzuri, naomba tusogee pembeni kidogo ili nikuombee.
Yaani mimi hata hapa hapa kuokoka shida, mimi sinipige goti tu au
Hapa hapa. Oh, haleluya. Kama ni hapa hapa basi piga goti tuombe. Oh, asante. Tuombe. Sema, Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni,
nisamee mimi mkosaji,
nisamehe mkosaji,
nimekukosea wewe, nimemkosea Roho Mtakatifu.
nimekosea wewe, nimekosea hadi Roho Mtakatifu.
Oh, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Jesus Christ.
Habari yako mchungaji?
Ni vipi simami naomba hapo nye?
Hebu subiri kwanza tuwasikilize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ba mchungaji, tunajua tumekukosea, umekuja nyumbani kwetu, tumekunyali, tumekudharau, tumekufukuza, naomba tusamehe.
Oh, Holy Spirit, holy, holy. Oh, Yesu. Yesu nakupenda, asante kwa majibu. Sasa sikilizeni. Nisubiri kwanza nimalizane na huyu kumuongoza sala ya toba, kisha nitawaongoza na nyinyi, sawa? Ya, hebu kuweni huru wapendwa wangu, msijali, Yesu ni mwaminifu, anasamehe dhambi, sawa? Amina. Okay, hebu nikuombee moja kwa moja, Mungu akusamehe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tazama mjoli wako amejua sehemu alipokosea, ndio maana amekuja kuomba toba mbele zako. Nasi ni wanadamu tu, tunasamehe pia nawe unasamehe. Katika jina la Yesu Kristo ninarudisha uhai ndani mwake. Oh Jehova, nasema asante mfalme, katika jina la Yesu Kristo, ukamfanye kuwa kiumbe kipya kuanzia leo kwa damu ya Yesu Kristo, naomba nakushukuru. Amen.
Amen.
Yes, yes, wewe ni mtu mpya sasa. Haya mambo ya minyoo na mambo ya hovyo kuanzia leo natamani ubadilike kabisa.
Hii rangi tu hii naenda kutoa leo saluni baba. Yani kwa kuwa nimebadilisha imekuwa chombo kipya.
Yes.
Yani hata huku kichwani itakuwa mpya.
Itakuwa vizuri ukishatoa.
Au ninyoe kipara kabisa.
Nyoa vizuri tu.
Sasa
Ni huo mnyoo uondoe ili uonekane kuwa mtu, uhesabike. Hata sehemu yoyote unaweza ukaenda kwa heshima. Sawa.
nashukuru baba.
Kisha utakuja kanisani.
Sasa kanisani sipajui, itabidi.
Ya, mimi nitakuja nyumbani kwenu.
Sawa.
Ya, nitakuja nyumbani kwenu, nitakupitia uje kanisani.
Karibu sana baba.
Sawa.
Sawa.
Ubarikiwe sana.
Jua wanauza hawa waombea tena.
Oh, haleluya. Mmesema mko tayari kumpokea Yesu
Ndiyo. Tuko tayari kabisa.
kabisa. Oh, ashukuriwe Mungu. Basi nitawaongoza sala ya toba wote kwa pamoja, mtafatisha maneno haya. Sawa. Sema, Baba yetu uliye mbinguni, sisi ni wakosaji, tumekukosea sana, kisha tukamkosea na Roho Mtakatifu.
Baba yetu uliye mbinguni, sisi ni wakosaji, tumekukosea sana.
Mkuu umemaliza? Niendelee kuongea?
Ah, mimi nishamaliza. Unajua Jumatano ya vikoba. Hapa jana zangu huyo.
Unajiandaa kwenda kwenye vikoba? Hapo hapo nikiwa mkubwa nini na mihela, nataka nije nifungue kibegi, maanake kila mwanamke utasikia vikoba vikoba. Sasa mimi nikifungua kibegi nitawashika wote.
Yaani wacha kwenda kununua flash, sijui kwenda kupata mzigo China, sijui kumwagiza bodaboda, wewe uweke kibegi.
Mkubwa bana, sikiliza hapo hapo, ngoja tujadili vitu vya maana. Unajua nini? Mimi kwanza zile tabia nini ulizozionyesha hapo katikati, ukachukua ile flash nini ukachoni tu, Nikawa siwezi kuona vile vitu, nasema mashallah, mamangu alifanya jambo jema. Sasa mwanao nimebadilika. Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka uelewe mwanangu amebadilika, tabia zile za Sodoma, umeona sijui anafanya vitu vya kishenzi nini. Sipo huko mamangu, nipo kwenye engo ya mtu safi, mtu clean, mtu ambaye nipo katika misimamo mizuri ya kidini na kiimani.
Wewe Mandingo, mimi sio mtoto wala sio ile pimbi yako anakuja kujaga naye hapa kumcheza chezea akili yangu.
Katoka fupi.
Nisikilize. Wewe kama shida ya hela niambie. Ila hizo stori zako sijui nibadilika sijui nani, mimi mwenzio hata sio mtoto. Kama una lingine la kuongea, ongea.
Odi.
Karibu mtumishi.
Amina. Asante sana.
Karibu sana.
Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu.
Amina, amina, amina.
Za uzima.
Njema kabisa, Mungu ni mwema.
Asante, karibu nyumbani.
Asante.
Mtumishi karibu.
Asante sana. Mimi sio mkaaji, nimekuja kumfuata huyu kijana kwa sababu ameshampokea Kristo sasa. Alikubali mwenyewe kwa moyo wake wa kupenda kabisa, akampokea Roho Mtakatifu, nikamuongoza sala ya toba, kisha nikamwahidi mimi mwenyewe, nikamwambia nitakupitia nyumbani twende kanisani.
Jamani, Mungu ni mkubwa.
Nashukuru sana mchungaji, karibu. Mama, huyu pasta nini nikutana naye kwa nini, tukamaliza nini, nikaongoza saa toba, nikaosha na damu ya Yesu. Sasa hivi ni chombo kipya.
Mwanangu umeokoka.
Ndio.
Unajua mtumishi, ndio hapa tumekaa hapa tunabishana. Oh, mimi nibadilika, nibadilika. Nikimwangalia kichwani yuko vile vile. Lazima huyu ananidanganya. Najua akiwa na shida zake atazunguka ili aniombe hela. Kweli mwanangu mbadilika wewe.
Lakini baba, tulikubaliana ukasema utazisafisha hizo nywele utakuwa safi, lakini naona bado
Umewahi kuingilia mazungumzo yetu, ni kwa sababu nilikuwa nataka nirekebishe kidogo vibao mama, niende saluni nini nikapike na kiwango sawa. Umewahi sasa hapa bado hata yako
Yaani mtumishi, kwa sababu wewe umesema, mimi nina imani kabisa na wewe. Yaani kuanzia leo nakukabidhi huyu kijana. Yaani huyu wa kwako.
smart nini, so umewahi tu kutokea.
Oh, lakini sasa hebu badilisha hata lugha, sio kumpiga kibomu, ni kumuomba tu. Inapendeza zaidi kwa sababu inaleta utukufu. Unamuomba tu pesa, anakupa, unaenda kunyoa. Zile lugha unaziondoa, hata ile kukoroma koroma na kuondoa, unaanza kuongea kiroho, yani kwa lugha za kimalaika malaika, lugha laini laini.
Mimi mama nimebadilika kwa sababu yaani kuna wimbo mpaka najua kuimba mapambio ile cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Sina wema wa kutosha. Oh, haleluya, riandarabo sikana. Unaona sasa, yani ana kipaji hadi cha kuimba. Huyu ni mwinjilisti, mwimbaji mkubwa. Naamini kuna kitu Mungu ameweka ndani yake, anataka kakitumie. Ubarikiwe sana kijana, ubarikiwe sana. Nimefurahi ndani ya moyo wangu kwa kweli.
Mimi kweli kabisa nimepakwa mafuta kwa sasa niko mpya. Sasa mchungaji, sijui unipe muda kidogo, mama nipe hela hapa nikarekebishe saluni hapo baadaye.
Aha, yani uende saluni kwanza, si ndio? Basi haina shida, kwa kuwa wewe mwenyewe umekubaliana na mama yako kakubali, haina shida. Wewe nenda saluni, alafu nadhani sitachukua muda mrefu kwa sababu naenda kihuduma na hudumu, nikishatoka kuhudumu na kupitia tunaenda kanisani.
Ndiyo, nashukuru sana mtumishi wa Bwana.
Oh, haleluya.
Amina.
Ashukuriwe Mungu aliye juu.
Mtumishi karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana mtumishi.
Asante. Huyo ndio Mungu ambaye namtumikia. Anajibu kwa wakati. Haleluya.
Amen.
Basi mbarikiwe sana na nyumba yenu iwe na amani.
Amina.
Mkabarikiwe na mkajaze nyumba yenu.
Amina.
Amina mtumishi.
Haleluya.
Amina.
Asante sana. Oh, haleluya.
Amen. Karibu sana hapa nyumbani, hapa nyumbani.
Asante sana. Oh.
Wewe ukijisikia muda wote karibu.
Yes. Oh,
Na kukabidhi huyu kijana. Yaani nimpe nini Mungu mimi?
asante. Basi ngoja niwaache.
Haya mtumishi karibu.
Aya, asante.
Karibu baba.
Haleluya. Jehova yu hai.
Bi mkubwa, si umeshaniamini?
Mwanangu huyo.
Sasa sikiliza,
Kosa hizi mambo ya nini nini sasa? Hamna.
niacha upande kwenye kikoba, sio?
Sasa kwenye kikoba sasa nimegairi. Naomba Mama Juma anigonge ila ndani nikupe wewe.
Shilingi
Sasa mpaka niseme. Yaani na nguo nataka ukanunue na nguo zile pasta pasta yani.
fanya 5,000. Kumbukoze leo hizi.
Yani umtukuze nani? Yesu.
Mimi kwa piga mijusi nini hapa? Nina Biblia yangu kubwa na shika hivi.
Sasa hivi inabidi badilike sasa hivi.
Kingine takwambia siku nyingine, ila na mchumba.
Wewe Mandingo.
Na mchumba mama.
Mandingo wewe. Hey. Kwani kipofu kaona mwezi.
Leo ni siku yako ya mwisho.
We mtoto, nani aliyekuambia giza na nuru vinafungamana? Sikiliza, wewe ulitakiwa uwe shuleni au ikiwezekana ukulie wokovu.
Nani akulia wokovu? Wokovu wangu mimi ni kuzimu. Na kuzimu yako wewe ni leo. Na wewe kuzimu inakutana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Mmeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu uliye hai, asante kwa kunitetea, maana Bwana umeshinda na zaidi ya kushinda. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mfalme, asante Mungu mwenye nguvu. Oh, riandarabosika ndarabosi. Oh Jesus, asante. Haleluya, haleluya, Jesus Christ.
Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia.
Yaani wewe tena niko nachomoka hapa niende saluni. Bibi yangu hiyo, lakini ngoja haya mbona nataka kuvuruga. Uje hii uje mimi nafikia kuna mchungaji nini au shemasi na kanisani, mbona unavaa hivi sio? Kwa kanga kidogo hivi, neema hivi hivi kama vya watoto hivi nataka nao ndio. Mmoja hapa na saluni ni mtoto.
Shika mama.
Baba mchungaji, vipi?
Mama, kabla ya kunipa hela hapa ili niende saluni, sinakumbuka nilikwambia kwamba na mchumba.
Yaani namjua vizuri huyo binti. Huyu na mwenzie sijui ndo alikuwa Mandonga, sijui mwingine sijui alikuwa ndo Mwakinya. Wamekuja wamefanya timbuli kwenye uwanja wangu.
Yule ni mwajirani yule. Huyu alikuwa anatetea penzi lake, ananipigania.
Penzi lake.
Yaani huyu sasa ndo mchumba wangu hapa nakwambia.
Kwa huyu ndo mkwe.
Mke wako huyu.
Baba mchungaji na huyu nani?
Kama mchungaji hivi, angalia kwenye kanisa letu tunafanyaje, ila nafasi nzuri kama mchungaji, sadaka, yani shemasi lazima
Na kweli binti mpambanaji. Niliona hapo mambo yake. Alidada mbala kupigana. Samandingo sio kai kumchezea mtoto wa watu.
never nicheze labda unicheze mimi.
Kweli unamuoa huyo binti?
Hayo kwani haya mambo ya chapu chapu tu tunaepuka uzinzi na weka nini kanisani, watu watakula tena mandazi ili wali ndio ipite.
Na wewe binti?
Niko tayari kuolewa na Mandingo.
Unaona?
Haya, mimi roho yangu nyeupe. Nimelizia.
Kweli mama?
Yaani sina kinyongo na ndoa yenu. Nawaombea tu ujipange kweli Mandingo. Mtoto wa watu huyo.
Kulisha familia mama.
Hey. Haya, kuna leo na kesho.
Wewe niko vizuri.
Sasa baba, nenda safari yako ya kunyoa. Binti yangu, ingia ndani, chukua chanuo, uje ufunue nywele hapa. Lala zilifunga kwa. Pita tu mwanangu. Kuna kanga iko pale kwenye kiti pale. Chukua.
Wewe makini anampa huyu kichwani.
Sasa useme. Nenda bwana, naona wako rudi na hizo nywele zako.
Alafu na wewe naweka viatu vyangu chooni huku na sasa
Ukanyoe kweli Mandingo.
wewe
Ukirudi na hizo nywele hapa upiti.
hiyo imeisha.
Ka? Wewe mama uko ndani? Toka na chanua ulioni? Angalia hapo mezani.
Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda, kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda, wewe taifa la kesho. Badilika, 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 we kijana mwema unayetegemewa. Badilika, mara kaka poa, mara dada poa, no no. Badilika, taifa la kesho linakungoja wewe. Badilika, taifa la kesho, wewe ndo kiongozi.